Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Asema Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Ad-Da wa Dawa ya kwamba almaasi tuqassiru al-umr, ya kwamba hakika maasi na madhambi vinapunguza umri wa binadamu, na vile vile watamhaqu baraka, na vile vile maasi na madhambi vinafanya baraka ya umri ambayo mwanadamu angeishi katika maisha hapa duniani, tamhaqu barakatuhu. Allah azza wa jal anaondoa baraka ya umri wa maisha wa mwanadamu hapa duniani. La ilaha illa Allah. Asema Ibn Qayyim ya kwamba fa innal birra kama yazidu fil umr, kama vile ambavyo kwamba jambo lizuri, jambo jema ukilifanya linaongeza baraka katika maisha yako, katika umri wako hapa duniani. Vile vile fahamu kwamba alfujur yuqassiru al-umra ay barakatahu, madhambi na maasi vinapunguza umri wa mwanadamu, kwa kutumia adilla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith inda Sahih Bukhari kutoka Anas ibn Malik, Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi hiyo ya kwamba man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba yule ambaye kwamba atakayetaka, yule ambaye kwamba atakayependa ya kwamba Allah yubsitu lahu fi rizqihi, Allah ampanulie katika riziki yake, au vile vile Allah azza wa jal amwekee baraka katika maisha yake, basi afanye bidii ya kuunga undugu. Allahu akbar! Hili jambo likubwa lizuri mbele yake Allah azza wa jal, linafanya Allah azza wa jal, jambo la kwanza anakupatia baraka katika maisha yako, miaka yako, ili Allah anaitia baraka, na vile vile Allah azza wa jal anakufungulia milango ya riziki. La ilaha illallah. Na kinyume chake madhambi na maasi vinamtoa mtu katika hali yote hiyo. Asema Ibn Qayyim ya kwamba falabdu idha a'rada anillahi washtaghala bilmaasi daat alayhi ayamu hayatihi alhaqiqiya, mwanadamu akimpuuza Allah azza wa jalla, mwanadamu akipuuza kuishi maisha ambayo Allah anayataka, afahamu ya kwamba huyo amepoteza uhakika na uhalisia wa maisha ambayo angepasha kuyaishi hapa duniani. La ilaha illallah. Kwa nini hayo yatadhihiri kesho yaum alqiyama, pindi ambapo mwanadamu atasema kwamba yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Mwanadamu atajuta nafsi yake akisema kwamba laiti ningefanya bidii nikakadimisha nikafanya mema kwa uhai wa maisha wa leo. La ilaha illallah. Hapo ni mbele ya Allah. Kama hukujiandaa na jambo ambalo litakusaidia kufikia kwa hayo, epuka kufanya maasi, rudi kwa Allah azza wa jalla, ishi maisha ya kumtii Allah katika maisha yako muda mwingi uwezavyo, muda mwingi uwezavyo, ishi katika kumtii Allah azza wa jalla, utasalimika. Allah azza wa jalla maisha yako atayatia ndani baraka, umri wako na riziki Allah atakuongezea katika riziki zako. Tukimwomba Allah azza wa jalla atupatie usahali wa hayo, atusaidie tuishi maisha ya kumtii kuliko maisha ya kumaasi Allah azza wa jalla. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. NURUL QALB TV, nuru ya moyo wako.